Will never perish until we meet in paradise. I give my heart the day I met you. My heart is for you forevermore. Stay with me, don't leave me alone. I can't do without you, Jesus. I give my heart the day I met you. My heart is for you forevermore.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya pili ya kipindi cha Kwaresma cha mwaka A. Na katika Dominika hii ya pili ya kipindi cha Kwaresma cha mwaka A tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 9. Baada ya siku sita Yesu aliwachukua Petro, Yakobo na Yohane nduguye, akaenda nao peke yao juu ya mlima mrefu. Huko Yesu akageuka sura mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua na mavazi yake yakawa meupe kama mwanga. Musa na Eliya wakawatokea, wakawa wanazungumza naye. Hapo Petro akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukipenda nitajenga vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa bado anasema hivyo, wingu jeupe likawafunika na sauti ikasikika kutoka katika hilo wingu, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikilizeni. Wanafunzi waliposikia hivyo, wakaanguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akawaendea akawagusa, akasema, simameni, msiogope. Walipoangalia juu, hawakumwona mtu ila Yesu peke yake. Basi walipokuwa wanashuka mlimani, Yesu akawaonya, msimwambie mtu mambo mliyoyaona mpaka mwana wa mtu atakapofufuliwa kutoka wafu. Wapendwa katika Kristo, Injili hii ya Mathayo tumesha itafakari mara nyingi. Swala la Yesu kubadilika sura pale mlimani tumeshalitafakari mara kadhaa, lakini limeletwa katika kipindi hiki cha Kwaresma ili kutufanya tuingie vizuri katika yale mambo matatu ambayo tumealikwa kuyafanya kipindi cha Kwaresma, mojawapo likiwa ni sala. Tunaambiwa Yesu aliwachukua wanafunzi wake hao watatu wakapanda mlimani. Inamaanisha nini? Kwanza, kuchukua wanafunzi watatu, Petro, Yakobo na Yohane, na yeye peke yake, kunatukumbusha pale alipokwisha sema mara moja kwamba walipo wawili au watatu, mimi nipo kati yao. Hawa anawachukua ni watatu, ikiwa na maana kwamba ni jumuiya. Na hata wakati anatuma wanafunzi wake amekuwa akiwatuma wawili wawili, ikiwa inamaanisha kwamba ni jumuiya. Yesu anaunda jumuiya, Yesu anaanza kuweka misingi ya jumuiya, Yesu anaanza kuonyesha kwa ishara kwamba maisha yana maana tu tunapotembea pamoja kama jumuiya na sio peke yako. Katika Kwaresma hii Yesu anatualika pia watatu tupande naye mlimani ambapo atabadilika sura, ikiwa maana kwamba tunaalikwa wote kama jumuiya, kama familia, kama ndugu, kama marafiki, kama jamaa, kama wanashirika, wanajimbo, wanaparokia na kadhalika, kwenda kwa pamoja katika huu mlima ambapo Yesu atabadilika sura na ambapo watatokea manabii, watatokea na sheria kushuhudia uwepo huyu mwana wa Mungu ambaye amekuja kukomboa ulimwengu. Ni kwamba safari yetu ya ukombozi ina maana tu endapo tutaenda kwa pamoja, sio tu kama tutaenda peke yetu peke yetu. Hapana, kama tutaenda kwa pamoja wawili watatu, ili kuweza kushuhudia uwepo wa Mungu katika dunia hii, katika maisha yetu, katika pale tunapofanya kazi, pale tunapoishi na katika kila kitu ambacho tunakifanya kama wanadamu hapa duniani. Endapo kuna umoja, endapo kuna ujumuiya, kuna hali ya tofauti, yani ikiwa na maana ya uzuri, nikiwa na maana kwamba hali ya kupendeza. Kwa hiyo anawachukua watatu wanapanda mlimani. Kupanda mlimani tumekwisha kuona pia mara nyingi Kwamba Yesu mara nyingi alikuwa anaenda mlimani kusali, alikuwa anaenda mara nyingi mlimani kuongea na baba yake. Na kwa hiyo sasa anachukua wanafunzi wake wanapanda mlimani kwa sababu huko ndiko huwa anaongea na baba yake Yesu. Maana huko ndiko anakwenda kusali. Kwa hiyo unaweza kuongea na Mungu popote pale, lakini walao hakubadilisha kitu muhimu ambacho ni kwamba katika kuongea na Mungu wako usisahau swala zima la umoja, la jumuiya, la usisi na sio la upeke yako. Ni kweli kwamba katika kuanza kipindi cha Kwaresma kwenye sala tuliambiwa ukiwa unataka kusali jifungie chumbani kwako peke yako, lakini kwenye zile sala sio ujiombee peke yako. Unaiombea jumuiya, unaombea mazingira yanayokuzunguka, unaombea watu wote, unawabeba wenzako pamoja katika kuongea kwako na Mwenyezi Mungu katika sala zako, sio wewe peke yako. Ukiwa peke yako hakuna jipya. Unakuwa ubinafsi, unaulelea ubinafsi zaidi. Lakini ukiwa na jumuiya, ukiwa umebeba familia, ukiwa umebeba ndugu, jamaa, marafiki, wagonjwa, wahitaji, ambao wanakumbwa na vita, wanaoteseka kwa namna mbalimbali, unakuwa umebeba jumuiya, hauko peke yako pale mlimani. Kwa hiyo mlimani ni sehemu ambayo tunaenda kusali. Mlimani inaweza kawa kanisani, inaweza kawa hata pale chumbani kwako ukiwa umejifungia, unasali. Sehemu yote sana inaweza kuwa chini ya mti, inaweza kuwa kwenye mto, pembezoni mwa mto umekaa unatafakari, unaona maji yanayopita ya mto, unasikiliza sauti na kadhalika. Katika sala zako cha msingi tu kwamba usizifanye peke yako, fanya na jumuiya. Kwa maana kwamba unapoenda kusali usiwe peke yako, beba jumuiya, beba familia pamoja nawe, beba marafiki zako, beba ndugu zako, beba wahitaji, beba hali mbalimbali ambazo ziko hapa duniani. Tunaambiwa huko mlimani sasa Yesu anabadilika sura, na hii ni kama vile anawaonyesha flash wanafunzi wake kwamba ufufuko utakuwa namna gani. Yaani Yesu kwa muda mfupi anaonyesha ile hali ya ufufuko itakavyokuwa, atakuwa anang'aa sura, atakuwa baada ya ufufuko wake atakuwa tena sio katika hali yetu ya kibinadamu, atakuwa katika hali ya utukufu. Na anaonyesha wanafunzi wake hawa watatu hii hali yake ya utukufu. Ikiwa na maana kwamba anaonyesha jumuiya ya waamini, jumuiya ya Wakristo, hali yake ya utukufu baada ya ufufuko wake. Na ushuhuda wa Yesu, hali ya Yesu, hali ile ya utukufu baada ya ufufuko wake, sio ushuhuda kwa mtu mmoja, ni ushuhuda kwa jumuiya. Ndio maana wako watatu pale na wote wanashuhudia hili swala. Na ambaye kwa watu kushuhudia hili swala yupo Elia ambaye anawakilisha manabii wote ambao waliongea habari za Yesu Kristo. Yuko Musa ambaye anawakilisha sheria ya Mungu ambayo alikabidhiwa pale mlimani ili watu waweze kuishi karibu zaidi na Mungu, waweze kumfuata zaidi Mungu, waweze kuwa na mahusiano ya karibu zaidi na Mungu, kufuata zile sheria zake ambazo Yesu alikuja sio kuzitengua bali kuzikamilisha, kwa kusema zote kwa pamoja zinakamilika katika amri kuu ya mapendo. Amri kuu ya mapendo kwa jirani na mapendo hasa yanaanzia kwa Mungu. Kwa hiyo ukamilifu wote wa haya mambo unajidhihirisha, lakini kwa nani? Kwa jumuiya ambayo inaundwa na hawa watatu ambao kwa sasa tungesema ni sisi wenyewe katika kama jumuiya, kama ni parokia yetu. Yesu anafufuka na kujidhihirisha katika jumuiya yetu ya parokia wote kwa pamoja, au kama jumuiya ndogo ndogo, basi kwenye jumuiya yetu yote kwa pamoja Yesu anajidhihirisha kwetu, anatupa kionjo tu cha ile hali ya utukufu atakao kuwa nao baada ya kufufuka kwake, na haifanye kwa mtu mmoja, anafanya kwa wote. Na katika kushuhudia hilo nasema kwamba tayari manabii walisha kushuhudia kwamba ingalikuwa hivyo, ndio maana Elia yupo kushuhudia hilo. Tayari sheria za Mungu zenyewe zinatuelekeza huko, maanake kwenye ufufuko ndio zile sheria ambazo alikabidhiwa Musa na ambaye Yesu alikuja kuzikamilisha kwa amri kuu ya mapendo. Kwa hiyo tunaalikwa kwenda mlimani kama jumuiya, kama familia daima kwa pamoja na sio peke yako. Beba majukumu ya kuiombea jumuiya yako, familia yako, ndugu zako, jamaa na marafiki na kadhalika. Nenda kasali mlimani. Pale Yesu anabadilika sura, ni kwa maana kwamba katika kusali kwako, katika kuongea kwako na Mungu, utaonyeshwa utukufu wa Yesu Kristo ambaye ndiye alikuja akateseka kama sisi tunavyoteseka labda hapa duniani sasa hivi, lakini akailinda akalinda ile nia ya ujio wake, manake matakwa ya Mwenyezi Mungu. Akasema daima yatimie matakwa ya Baba, sio matakwa yangu mimi. Ikiwa na maana kwamba wewe katika kuishi kwako ukiwa umelenga kwamba mapenzi ya Mungu yaweze kutimia, matakwa Mwenyezi Mungu yaweze kutimia, basi wewe utabadilika sura, utakuwa sio wa kawaida, utakuwa ni mtu mwema sana. Watu watakuona wewe ni mtu mwema, Kwa nasema watu tambuaje kwamba huyu jamaa ni mwema? Angalia matendo yake. Kama matendo yake yanaangalia zaidi ujumuiya, familia, ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi wenzake, anaangalia kwamba watu wawe na ahueni ya maisha, wawe vizuri katika maisha, huyu mtu huwa anabadilika hayo wa kawaida. Ukipenda vizuri kama Yesu anavyotaka tupende wenzetu, hali yako inabadilika, unakuwa ni mtu wa tofauti. Watu wakikuona tu wanakuona huyu ni mtu wa tofauti, ana roho nzuri. Watu utakuta watu wanasema jamaa ana roho nzuri sana, ameshabadilika sura kwa sababu anaishi katika ile hali ya utukufu wa kufuata na kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwaliko kwetu sisi sote, tukitaka kubadilika sura kipindi hiki cha Kwaresma, sharti tufuate yale aliyotuagiza Yesu Kristo. Tuweke matakwa Mwenyezi Mungu mbele na tujitahidi sisi kufanya kwamba utukufu wa Mungu ujidhihirishe kwa wale wanaotuzunguka pale tulipo. Petro anaingiwa na kishawishi, anasema Baba, inapendeza kukuwa kwa sehemu hii, hebu tujenge basi vibanda vitatu, ruhusu tujenge vibanda vitatu, tubaki hapa, manake katika hii hali ni nzuri, hali ya ufufuko ndugu zangu, hali ya utukufu ni hali nzuri, ni hali ya kuwa umeshashinda magumu yote, unajisikia mshindi, upo katika hali ya utukufu fulani, unataka ubaki hapo milele. Mara nyingi pia tunapoenda kusali, kwamba tunafikia katika hivyo viwango, mtu unajisikia vizuri kweli ukiwa kanisani, wakati wa sala, wakati wa misa, wakati wa ibada, unajisikia vizuri sana na utamani tena kurudi nyumbani, utamani kutoka, utamani kurudi kule ulipokuwa kwenye shida, kwenye mahangaiko na utamani ubaki tu pale kanisani, unamuomba Mungu Mwenyezi au unaimba sifa na utukufu kwake, na ni furaha iliyoje. Au hata unajifungia chumbani kwako unasali, unajisikia vizuri, unatamani ubaki tu pale, hautaki kurudi kwenye maisha ya kawaida. Lakini sivyo, Yesu anawaambia tushuke, tushuke kutoka mlimani. Kwa hiyo katika kuambia kwao huko wanakuwa wameshasikia sauti kutoka kwenye wingu, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Kiona kwamba sisi tunaalikwa kumsikiliza Yesu kwa sababu ni mwana wa Mungu, mpendwa wa Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kumsikiliza yeye, na katika kumsikiliza yeye anatuambia nini? Anatuambia tushuke, tutoke mlimani, tushuke. Hata yeye alikuwa akienda kusali mlimani, sio kwamba alikuwa anakaa hapo milele, alikuwa anashuka, anaenda kufanya kazi, anaenda kufanya utume, anaenda kwenye maisha, kwenye mahangaiko ya kawaida, kwa sababu chini kwenye tambarare ndio kwenye maisha ya kawaida. Mlimani kule kuna utulivu fulani, mtu angeweza kubaki huko, lakini unashuka kuingia kwenye maisha ya kawaida ya watu ili kuweza kuwashirikisha kile ambacho wewe umekionja kule, lakini sio kwa maana ya utukufu, lakini kwa maana ya wewe kutumika zaidi, kwa maana ya kutambua maana yako katika jamii inakuja kwa sababu ya utumishi wako kwa jamii. Sura yako inabadilika kwa sababu ya jinsi gani unatumika kwenye jamii, kwenye familia yako, kwa wale watu waliokuzunguka, kazini na penginepo. Kwa hiyo mwaliko ndio huo ambao anatupa Mwenyezi Mungu, tumsikilize Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anasemaje? Anasema lazima tutende pia matendo ya huruma kipindi hiki cha Kwaresma. Na kweli kutenda matendo ya huruma haipasi kubaki kanisani, haipasi kubaki mlimani, haipasi kubaki kwenye chumba chako. Lazima utoke, ukutane na wahitaji, ukutane na watu ambao pengine watakupa fursa ya kutenda wema, ya kutenda jambo ambalo tunaliita charity, jambo la tendo la huruma kwa ndugu yako, kwa ile kuzunguka kwa ambaye ni mhitaji. Ukikaa chumbani tu, ukikaa kanisani tu, ukijifungia pale unaposali tu, hutamsaidia mhitaji, kwa sababu wahitaji wako kwenye tambarare, kwenye maisha ya kawaida. Na Yesu anataka tutoke twende huko, tuweze kukutana nao watu, tuweze kuwasaidia na kufanya kwa hiyo lile tendo jingine ambalo tunaliwa kufanya kipindi cha Kwaresma la kusaidia wahitaji, matendo ya huruma. Ili kufanya matendo ya huruma lazima utoke mlimani, lazima ushuke. Ili kufanya matendo ya huruma lazima uwe umeshasikiliza sauti ya Yesu Kristo inayokuelekeza lipi la kufanya. Ili kufanya haya matendo ya huruma ni lazima kutii sauti ya Mungu inasema kwamba tumsikilize Yesu Kristo anayetuelekeza njia, ukweli na uzima. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa hilo, ndugu zangu, kukumbuka kusali, na katika kusali tukumbuke kwamba ni experience moja nzuri sana inatufanya kabisa tubadilike hata sura, kwa sababu inatuambukiza kabisa umungu, kwa sababu tunakuwa karibu naye kwa sababu ya maongezi yetu naye, lakini pia anatualika tushuke tuweze kufanya matakwa yake hapa duniani, ili ya kufanya kwamba aweze kutambuliwa na watu wengine, lakini zaidi msaada wake uweze kuwafikia wale ambao ni wahitaji. Tungeweza kusema kwa nini Yesu anawakataza asiwaambie watu habari za kubadilika sura? Yaani kwa sababu Yesu anataka kila mmoja awe na Fursa ya kukutana naye yeye personally na Yesu Kristo na kuweza kubadilisha maisha yake, kugusa maisha yake kwa njia tofauti, kwa sababu Mungu anagusa maisha ya kila mmoja tofauti. Kwa hiyo kila mmoja na experience yake. Kwa hiyo hata kama utashare experience yako, usije ukamblock mwenzako kufanya ya kwake. Sema kwamba mimi nimetokewa sijui na fulani na nini, watu tunakufuata wewe badala ya kumfuata Yesu Kristo. Ni kwa sababu watu wanapaswa kumfuata Yesu Kristo ili Yesu Kristo ajidhihirishe pia kwao, ili na wao waweze kumshuhudia. Wewe unaweza ukasimulia tu jinsi gani Mungu amekugusa katika maisha yako na kadhalika, lakini sio kuwasukuma watu wakufuate wewe. Lazima watu wamfuate Yesu Kristo ili na wao waweze kuwa na hiyo experience ambayo ulikuwa nayo na Yesu Kristo. Aweze kuona labda sura ya Yesu Kristo ikibadilika, na atakuwa na uwezo wa kuongea tofauti kabisa labda tunavyoongea sisi kulingana na experience yetu tuliyokuwa nayo na Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kujitahidi kwamba katika kutoa ushuhuda, mtu aweze kutoa ushuhuda kama hajafanya personal experience na Yesu Kristo, maana hajakutana yeye na peke yake na Yesu Kristo mwenyewe ambaye anabadilisha maisha yake. Kwa hiyo ni mwaliko kwamba tuwaachie pia watu fursa ya kuweza kukutana na Yesu Kristo ili aweze kubadilisha maisha yao. Yeye kama yeye ndiye njia, ukweli na uzima, aweze kujidhihirisha kwao ili pia maisha yao yaweze kuwa na mwelekeo. Nawatakia Jumapili njema ya Kwaresma hii ya pili, na tuendelee daima katika basi mambo yale matatu ya kufunga, kusali na kutenda matendo ya huruma. Mungu awabariki sana, nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.
With me, Lord,